Wilayani Iramba, mbio za Mwenge wa Uhuru ni zaidi ya sherehe. Huu ni mtoko maalumu. Shamra shamra hizi ni mapokezi maalumu ya Mwenge wa Uhuru ukitokea wilayani Mkalama ukiendelea na mbio zake mkoani Singida. Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba akiwa miongoni mwa walioshiriki mapokezi haya amewataka wananchi kuendelea kuiunga mkono serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, huku akiwalaani wanaosababisha chokochoko zinazolenga kuharibu umoja wa kitaifa.
Tunatambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Na Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, kwa kuwa mimi nilipata fursa ya kuaminiwa kushika kikapu, ni shahidi wa karibu kabisa ambaye anaweza kuelezea kazi kubwa ambazo zimefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanairamba, na sisi tukiwa ni jamii ya wafugaji na jamii ya wakulima, sisi jamii ya kifugaji huwa haturuhusu mtu atumie zile fito tulizoweka kwenye zizi kama kuni, kwa sababu kwa kuzinyofoa nyofoa hivyo ndivyo atakuwa anabomoa zizi. Tunasimama na Watanzania wote kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika azma yake ya kuendelea kusimamia utaifa, muungano wetu, umoja wetu na Utanzania wetu, tukilaani wale ambao wananyofoa nyofoa miti tuliyowekea kama zizi, wakitumia kama kuni, wakijua hivyo ndo wanabomoa zizi letu.
Mwenge wa Uhuru umeendelea na mbio zake wilayani Iramba mkoani Singida, ambapo miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8 imekaguliwa, kuwekwa mawe ya msingi na kuzinduliwa na mwenge huo.
Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Iramba utakimbizwa umbali wa kilomita 87.7 na utapita jumla ya miradi 7, ambapo miradi mitatu itazinduliwa, miradi mitatu itawekwa mawe ya msingi na mradi mmoja utatembelewa na kukaguliwa, yote ikiwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 7 na milioni 800 na laki 4 na 51.
Kama ilivyo dhamira ya Mwenge wa Uhuru kuleta matumaini kwa waliokata tamaa, wakazi wa kijiji cha Nsunsu sasa matumaini yao ni makubwa baada ya Mwenge wa Uhuru kuzindua mradi wa maji ambao unakwenda kuwahudumia wakazi zaidi ya 4,000 ambao kwa muda wamekuwa na kilio cha ukosefu wa huduma ya maji safi na salama.
Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 18 Mei 2024 na kukamilika tarehe 13 Novemba 2024 kwa kutumia wataalamu wa ndani wa RUWASA. Kazi zilizopangwa kufanyika ni kama zifuatazo: ujenzi wa tangi la lita 50,000 kwenye mnara wa mita 12, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 10, ukarabati wa nyumba ya mashine, ujenzi wa milambo kunyeshea mifugo miwili, ujenzi wa bomba kuu kutoka kisimani hadi kwenye tangi lenye urefu wa kilomita 3.35, ujenzi wa mtandao wa mabomba kusambaza maji kilomita 14.95 na uwekaji wa pampu yenye uwezo wa kilowati 7.5. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kazi zote tajwa hapo juu zimekamilika kikamilifu.
Mheshimiwa Rais ameweka imani kubwa kwa wananchi, ameweka uwekezaji mkubwa kwa wananchi, kwa sababu wengi wetu hapa tulikuwa tuna changamoto hii ya maji, na hata wakati tunaona documentary pale na taarifa ambayo amesoma meneja wetu wa RUWASA wa wilaya hii, kwa kweli ametuonesha jinsi gani tulipokuwa na sasa ambapo tulipo leo hii. Tumeambiwa zaidi ya wananchi 4,000 wanaenda kunufaika juu ya mradi huu. Naomba tujipongezeni sana ndugu zangu wananchi. Hii ni kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imefanya, na haya yanafanyika ni kutokana na nyinyi wananchi wenyewe kupokea miradi hii. Kipekee niendelee kuwasisitiza ndugu wananchi, tuendelee kuhakikisha tunalinda miundombinu hii. Tunatambua baadhi ya wengine watahitaji kujaribu huko, kwamba kuona kwamba bomba la maji limepita katika maeneo yetu, yeye atataka kuanza kuonesha kwamba hivi kweli serikali ya wilaya ipo ama haipo. Niwaombe sana ndugu wananchi, lindeni amani, lindeni utulivu kwa maendeleo haya ambayo tumeletewa.
Wakazi wa kijiji cha Nsunsu wilayani Iramba wameishukuru serikali kwa kuyafuta machozi yao juu ya adha ya ukosefu wa maji safi na salama.
Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana. Baadaye maji kweli tukapata, tukaletewa maji na mpaka sasa hivi pale Mingela hatuhangaiki maji. Ila bado maji yanasumbua kidogo na katakata. Pamoja na kukata, lakini yanakata siku moja siku mbili, maji yanaendelea kama kawaida kama tulivyo. Hatuna shida ya maji tena wala nini.
Nashukuru kwa sehemu hii ya Nsunsu mlioleta maji. Tulikuwa tunabeba kutoka sehemu mbali sana, tunajitwisha kichwani. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi wanapata maji karibu. Tunaomba tu maji haya sio na katika katika mara kwa mara.
Wasio wanasumbuka sana wamama wakaaji wa hapa Nsunsu.
Hii tanki letu hili limetusaidia sana kwa mafanikio ya maji. Tulikuwa tunateseka sana, hasa ya maji tulikuwa tunateseka sana hapa. Kwa hiyo tunashukuru hapa kupata bomba la maji linatusaidia sana.
Irunde Reports, tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.